Mwisho wa siku imembidi Esma Platnumz kwenda live kupitia Instagram yake mara baada ya kuwepo kwa maneno mengi kupitia mitandao ya kijamii akihusishwa kwamba hapendezewi kabisa na kauli ambayo aliitoa Zuchu siku za hivi karibuni juzi kati hapa kuhusiana na kaka yake kupenda kifua chake na wala si makalio, ambapo Esma pia alikuwa anahusishwa kwamba yeye amekuwa chanzo cha kupelekea pia Zuchu kuzungumza hicho ambacho alikizungumza kwenye stage, kwa sababu inatajwa kwamba ile kauli alikuwa akilengwa yeye pamoja na mashabiki wengine, bila kumsahau kakake ambaye anaitwa Romy Jones, ambao walihusika pia kumdiss na kumzungumzia vibaya Zuchu kuhusiana na muonekano wake. Sasa Esma Platnumz alikuwa hajatoa jibu lolote tangu maneno haya yameanza, na hakuelezea namna ambavyo anafurahishwa ama kukerwa na namna ambavyo Zuchu aliweza kusifia kwamba kaka yake bwana amekuwa akipenda kifua na wala si sehemu za nyuma wa mwili wake. Nafikiri unaelewa vizuri kile ambacho alikizungumza Zuchu. Hatuna sababu kubwa sana ya kurudia haya mambo. Sasa kilichotokea siku ya jana usiku, ambapo nafikiri ilikuwa ni usiku mzito tu, ambapo Esma Platnumz ilimbidi sasa aweze kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuliweka sawa hili, lakini humu ndani pia amemtaja Wema Sepetu, ambapo anatujuza kwamba mwaka 2023 ni mwaka wa wanawake wembamba kama wakina Wema Sepetu, kwa maana ya kwamba alishindwa tu kuweka wazi kwamba mwaka huu ni mwaka wa wanawake wembamba kama kina Zuchu, kwa sababu Zuchu pia huo ndio mwili wake ambao yuko nao, mwili ambao kiukweli hauko na aina ya makalio makubwa kama ambavyo nyuma watu wengi walikuwa wanaamini iko hivyo. Lakini pia amekazia zaidi kwamba huu ni mwaka wa wanawake wenye miguu myembamba. Bana, ametujuza hivyo kwamba ni mwaka wa wanawake wenye miguu membamba fulani hivi, lakini pia hawana makalio ila wanakuwa na vifua vizuri, ambapo yeye pia ameweza kutamba na kifua chake akisema mwaka huu ni mwaka wetu sisi wenye vifua, na baadaye zaidi akakazia kwa kusema lakini nahisi kifua ambacho alikuwa anakizungumzia mwimbaji si kifua kama hiki ambacho niko nacho mimi. Anasema wao wana mijifua, ila anahisi Zuchu alikuwa anazungumzia kifua kidogo kama kile ambacho yuko nacho yeye, kwa sababu tunafahamu Zuchu mpaka sasa hapa bwana, yeye bado hajazaa mtoto hata mmoja. Najua pia unajiuliza kwa nini Esma ameamua kufanya hiki ambacho amekifanya. Nimewahi kuiweka wazi pia kwamba moja kati ya jambo ambalo Esma amewahi kutujuza ni namna ambavyo anapambana kuhakikisha haonekani Yuda tena kwenye mahusiano ya kaka yake au kaka zake, especially kwa ndugu Diamond Platnumz, kwa sababu kakake mwingine bwana Romy ameoa na anaendelea na maisha yake poa tu. So ni namna ambavyo yeye hahusiki kabisa kwenye hizi story ambazo zimekuwa zikiendelea hapa katikati. Najua unajua kama Diamond Platnumz alisababisha dadake huyu kuitwa Yuda. Sasa jana Esma Platnumz ameelezea na ameweza kuonyesha furaha yake ambavyo anafurahia na kauli ya Zuchu ambayo aliitoa kuhusiana na namna ambavyo kaka yake amekuwa akipenda kifua kwake na wala si hayo makalio, ambapo nakumbuka kupitia hapo hapo Chamber tulikujuza pia kwamba juzi bwana kuna tukio ambalo alilifanya na likaonyesha kabisa chuki, namna ambavyo anamchukia Zuchu na kauli yake ambayo aliitoa kuhusiana na kaka yake kipenzi kupenda hicho kifua chake. Lakini leo ameelezea vizuri namna ambavyo kwanza anafurahishwa na hiyo kauli ya Zuchu, lakini pia namna ambavyo anaamini kwa sasa hivi wanawake ambao wanapendwa si hao wenye makalio bali ni wanawake wenye vifua vizuri vilivyotulia kabisa. So hivi ndivyo Esma alivyoamua kurudi na kugeuza kauli zile ambazo zilionekana chuki na kuzifanya kuwa upendo kwa siku ya jana mida fulani hivi night kali, na wachache ambao mlipata nafasi ya kuenjoy pia kwa kile ambacho alikizungumza, nafikiri mmeelewa userious wa jambo ambalo alikuwa analielezea. Mliona sura yake akiongea inamaanisha, kama ilikuwa inamaanishi pia unaweza kutandikia pia ujumbe na kutuambia kwamba oi, Esma bwana alikuwa ametupiga, hana lolote kwa kile ambacho alikuwa anakielezea. Nafikiri itakuwa imekaa poa na itakuwa imesound good ile kinoma noma, na unaweza pia kuandikia ujumbe wako sasa hivi kupitia Hot Chamber na ukaniambia pia kazen oi, Esma alichokifanya ule ni unafiki mtupu, kwa sababu hii ni moja pia kati ya comment ambayo nimeiona kwa mshikaji anaitwa Abeli, anasema anachokifanya Esma ni unafiki tu, lakini kiukweli hampendi kabisa wifi yake Zuchu. Maybe alikuwa anatamani kakake apate mwanamke fulani hivi, shepu kubwa na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini jamaa mwingine pia huyu hapa anaitwa Nodi anasema Ni kama anatamani kaka yake arudiane na Wema, na ndio maana ameamua kumtaja ex kwenye mahusiano ya kaka yake ya sasa hivi. Yani kitendo cha Esma Platnumz kumtaja Wema kwamba wanawake kama kina Wema ndio mwaka wao huu, ni kama anamuonyesha Diamond Platnumz kwamba mwanamke ambaye yuko naye si sahihi. Kwa mtazamo pia wa mtazamaji ambaye ameandika ujumbe kupitia Hot Chamber sahihi hapa. Mimi naitwa Samba, endelea kuitazama na kuenjoy kutokea popote ambapo unaenjoy sahihi hapa. Hii hapa ni Januari ndio kwanza imeanza na hii ni asubuhi kabisa. Endelea kuitazama na kuenjoy popote ambapo